Wa juu ukiwa duniani, msemaji wa mwisho ukiwa duniani ndo mbinguni. Acheni mbinguni walikoleta wazungu. Nadhani kushawishi moyo wako, kwa sababu imani haulipiganii kanisa. Imani upiganii kanisa, unapigania uhalisia wa wewe ulitakiwa uwaje. Cha kukuliza usilie kwa sababu mchungaji amesema lia, ameongea kwa uchungu sana leo mchungaji. Hapana, lia kwa sababu ya hatua unayotakiwa kuwepo. Lia, lia, jifyatue, jitoa akili, tumia nguvu, kwa sababu mimi sio hatua hii, mimi sio hapa, mimi sio hali hii, mimi ni wa juu. Juu wapi? Juu wapi? Juu ya vitu vyote, juu ya watu wote, juu ya hali zote ukiwa duniani, juu ya magonjwa yote. Yaani unakuwa kama yule unayeota ndoto, kuna mtu anakufukuza, alafu baadaye unapaa juu, unaota yeye anakusubiri chini na haushuki mpaka unaamka. Zingatia vizuri, ndoto nyingi unazoota, unapaa hapo kidogo, unashuka huyo hapo, unapaa kidogo, unashuka tu huyo hapo. Zile ndoto unajaribu kuonyeshwa, umejaribu kufanya baadhi ya mambo ambayo yangekuweka mbali kabisa na hatari, lakini ukazembea. Kwa hiyo ni rahisi kukutwa na kudhurika na kuharibiwa. Zile ndoto zote ambazo unajaribu kukimbia, mara unapaa, unajua kwa kupaa huku nimemwacha mbali, unatua ti huyu hapa, au simba au mbwa au nyoka, unatua tu ti hiki hapa. Unakimbia, unafungua mlango, unasema asante Yesu, mlango nimefungua, unaufunga, unakuta unatoboka chini. Unatoboka chini, wewe bado hiyo limeingia. Hiyo ndio shida. Kuna mambo umejaribu kuyafanya, lakini ukiwa hujaziba ile mianya yote ya mambo gani yangekuweka salama wakati wote. Lakini ziko ndoto hapo unakwenda kama tai, unaicheki hatari ya kilicho kinakufukuza, unaicheki kwa chini, afu kabla hakija kufikia, haujafika mwisho, unaamka. Mungu anakuambia umesogea sana mbali na hatari zinaweza kuyakuta maisha yako. Hatari yoyote aidha iliyokuja, iliyopita au inayokuja mbele yako haitakuwa na uwezo wowote juu yako. Keep up. Ongera. Unageuka kulia na kushoto hivi, jana juzi nimeshindwa, nimefanyaje, nimeumbaje, nimekaje? Ile namna ni kazi sana. Keep up. Hebu shikilia hapo hapo, nifike hapo. Mbinguni ni juu ya vyote, juu ya wote, juu ya hali zote zenye hatari ya namna yoyote ukiwa duniani. Mimi naambia Biblia awe ndio mwalimu na kusudi jema la Mungu liwe ndio mwalimu, sio wazungu waichongea, sio waichongea. Makanisa gani yalihubiri kuhusu mbinguni? Wako wapi? Wana maombi yale yale walikuwa naomba, wana ibada zilizokuwa nafanya, kwa sababu walinoti vibaya. Mbinguni ni kuwa juu ya vyote, juu ya wote, kufunua ile hekima, yale maarifa, ule uwezo, zile nguvu, yaani vile vyote vinavyotajwa Mungu anavyo, kionekana kimoja baada ya kingine kwenye mwili wako.
Sawa, hutazeeka. Hii mili inayokuwa na kuelekea kama inaelekea kuzeeka hii inakuwa kwa sababu kuna mara tunataka twende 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 twende, kuna mara tukishika pa utazeeka. Ndio maana Musa kaanza uokozi miaka 80, anafika miaka 120, nguvu haijapungua kwenye mwili, jicho haijapofuka. Mwisho wa siku Mungu kamcheki, kana jamaa kabeba mzigo mpaka mwisho, kachoka, yuko pa mwisho. Sasa Musa njoo mlimani. Alikwenda mlimani ndio huko kwa sababu basi njoo tutawale kwenye ulimwengu usioonekana. Kimoja hakushikwa, hakushikwa. Mimi nasema alizikwa na Bwana. Ni lugha imekuwa imeshindwa kuwatumia lugha hii sasa, kwa sababu amezikwa na Bwana. Wakatuma watu kwenda kutafuta, hakuona kaburi, amezika. Mimi shida yangu nao nawaambia nyie msimtaje Musa kama Musa wa ajabu, Yesu kama Yesu wa ajabu, Elia kama Elia wa ajabu. Hamna, hamna. Wale watu walifika zile picha, walifika zile hatua kwa kulinda picha. Mimi nani? Kwani sisi mhubiri mmoja anaambia Isaya na mimi namuongezea mwingine Yeremia, hawakuwa manabii, hawakuwa manabii, walikuwa wachungaji, walikuwa wachungaji, makuhani, wale wakamwa sadaka. Lakini wao walipokaa kanisani walikaa kwa tafakari ya zaidi. Hivi Mungu hakuna jambo lingine hivi wanadamu sisi ni hivi tu ya kuichunga ni hii tu hii. Ni vitu gani Mungu? Tatizo liko wapi? Uendeshaji wa mambo ni huu tu. Hamna, hamna. Wewe Mungu na jambo lingine, una namna nyingine, ile picha milele waliosema baba zetu zile. Ndio maana Yeremia anasema simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Huyu ilikuwa ni njia, ni mawazo yamemjaa kichwani. Hivi hamna bwana, hamna. Kusudi la Mungu, mpango, picha, lengo, nia ya kumuumba mwanadamu alikuwa hii. We baba, we baba, we baba, we baba. Nyie hatuchaguliwi na Mungu kutoka tumboni kama unavyojua wewe. Tunachaguliwa na Mungu kwa kuangalia ile picha tulionayo, anasema ndio Mungu anasema ndio maana nilikuumba wewe. Wewe nilijua na hiyo picha roho, nishakwambia roho hatutoki nayo mbinguni. Leo tunaikuta hapa duniani. Na mimi hapa nipo kukupa roho nyingine kwa sababu wewe una roho la kwako tu. Roho la kwako linawaza vipo tu. Vipaumbele vya roho ulio nalo wewe ni kifo tu. Ni kifo. Liseme kwenye masuala yanayohusu maombi, yanayohusu ibada, lile levu lichangamfu kwenye taarifa za habari, taarifa za Samia, taarifa za biashara, taarifa za kazini, lile levu lielezaji lichesi. Yaani nikwambia wewe unawaza kifo tu. Kwa sababu taarifa za wanaosikiliza ni watu waliokufa na watakao kufa. Na ni taarifa ambazo zinakuharibu moyo. Hii sijui tutakuwa wageni wa nani. Sijui tutakuwa wageni wa nani. Mpaka hapo huko kwenye ibada kuna vitu nawaza tu niwahi kutoka. Niwahi kutoka nikaangalie, nikasawazishe hiki. Ni kichwa liko mbali, mawazo yako mbali. Mchungaji anatuchosha tu. Anatuchosha tu. Nachoka sana kukaa. Kati ya wewe uliyekaa na anayeongea nani achoka? Hebu mwambie jirani yako, wewe mchawi. Ale mwingine ushibe wewe. Yaani mimi ndio niwe nafanya kazi. Unachoka wewe. Ule ndoshi. Wewe juzi ule ndoshi ukaa mweru huko. Mchawi wa shomo.
Kaa hapa, kumbe uko vitani. Tunakuwa tumekaa hapa na joho la bluu, kumbe uko vitani. Na vita yenyewe huiwezi kwa sababu hakukusaidia, ndio tunayeongea hapa. Umeenda mwenyewe. Hauchoki mwili ndio, yanachoka mawazo. Alimadamu kwenye ibada unachoka, ujue kuna mawazo ulio nayo ambayo hayana msaada wa Mungu. Hauchoki mwili, hayachoki magoti, kinachochoka ni akili. Na alimadamu akili yako haina msaada wa aliyeumba, utachoka sana kwenye mambo ya maana.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Soma lugha, soma lugha, soma lugha. Soma Luka 4. Luka 4. Akili yako isikwambie Yesu alikuwa wa ajabu. Alikuwa wa ajabu tangu kuzaliwa. Alitunza picha ya ajabu. Alitunza picha ya ajabu tu. Mimi ni nani? Alifanya ibada, zimkumbushe, zieleze.